Hali gani mtazamaji wa NYTV, mimi ni Mercy Malio, asante kwa kuwa mfuatiliaji pendwa wa chaneli yetu ya NYTV, tukikuletea habari na matukio mbalimbali, lakini bila shaka umekuwa ukifuatilia simulizi au mikasa mbalimbali na shuhuda mbalimbali ambazo Mungu amekuwa akizitenda. Na siku ya leo mtazamaji, tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Ambele Chapanyota, na mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia Mungu amemuita kwa ajili ya huduma, ni mchungaji akiwa anamtumikia Mungu, lakini atatuambia mengi yale ambayo Mungu ametenda katika maisha yake. Ni mtu ambaye alikuwa ni mwizi, jambazi, amepita kwenye matukio mengi ambayo Mungu amemvusha. Atatuambia yale ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yake kabla ya kuokoka, lakini baada ya kumjua Kristo, Mungu ametenda nini katika maisha yake. Mengi tutasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu. Mtazamaji, fuatana pamoja na mimi Mercy Malio ili uweze kubarikiwa na ushuhuda huu wa nguvu sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Hongera kwa huduma.
Namshukuru Mungu sana. Yeah.
Karibu, tunatamani kusikia na pengine mtazamaji ambaye anakutazama, kuna mwingine anakutazama pengine kwa mara ya kwanza hakufahamu kabisa. Tuambie ni nani, ni mchungaji, na pengine kama una kanisa, kanisa liko wapi? Lakini kabla ya hapo tutamani kujua historia kule Mungu alikokutoa kabla hujaokoka. Ambele Chapanyota alikuwa ni nani na Mungu alimtoa wapi?
Kwa majina ni naitwa Ambele Chapanyota, ndio majina ambayo watu wameyajua hayo kwenye huduma, lakini pia kwenye kazi ya uimbaji ambayo nimekuwa naimba. Mimi ni mwinjilisti, lakini saizi ni mchungaji. Ni mwenyeji wa Mbeya, nimezaliwa Mbeya, lakini saizi niko Dar es Salaam. Nyakyusa kabisa, huyu mtoto wa Mwaifunga. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa. Niko ninajenga kanisa Kifuru, tumefika kwenye stage ya kuwezeka. Namshukuru sana Mungu hapo, lakini kabla sijaenda moja kwa moja Kifuru, basi naendelea kufanya huduma mbalimbali kila maeneo ambako ninaitwa kufanya huduma. Ndio.
Tuambie, kabla hujaokoka Ambele Chapanyota alitoka wapi?
Stori yangu wengi wameisikia sana. Kabla sijaokoka mimi ni mtoto wa familia ya Mzee Mwaifunga. Babangu alikuwa na wake watatu, lakini mimi ni mtoto wa kiume wa pekee kwa mama yangu ambaye alikuwa ni watatu kuolewa. Mimi kabla sijaokoka, nyumbani hakukuwa na Ukristo akichwale, sijawahi ona Biblia wala kitabu cha tenzi. Lakini pia mimi ni mtoto wa mtaani, ni kama wale watoto wa mtaani unaowaona Kariakoo kwa mfano, kama sasa ukipita Ubungo pale kuna watoto wanakaa pale. Mimi ni mtoto wa mtaani, nimekulia mtaani, nimejifunza maisha ya mtaani, nimeanza kuuza bangi nikiwa mdogo, nimekulia maisha ya mtaani, nimeanza kujichanganya nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo mimi ni wale watoto 100% wa mtaani. Hii kuuza, sijui kuuza bangi, sijui kuiba, sijui kupola, sijui kunyang'anya, kufanya nini, maisha ya kawaida tu hayo.
Shule hukwenda?
Ya, mimi nimesoma mpaka darasa la 7, lakini darasa la 5 mpaka la 7, nadhani darasa la 5, karibu darasa la 5 lote mimi nilikuwa Tukuyu nyumbani. Kuna kitu nilifanya hapo kijijini, nadhani tuliiba na rafiki yangu, mimi nikakimbilia darasa la 5.
Hapo la tano
Darasa la 5 mimi naiba vizuri tu. Mimi nimeanza kuiba nikiwa mdogo sana. Naiba vizuri sana.
ulijikuta umekaa kwenye magrupu mabaya.
Ya kufuatana na mazingira niliyokulia na maeneo niliyoishi, automatically nisingeweza kukwepa hayo maisha ambayo nilikuwa naishi. Mimi darasa la 5 sijasoma lote. Nimekaa kijijini kwa babu huko karibu mwaka mzima, nakuja kurudi shule wenzangu karibu wanaenda la 6. Wakalazimisha kwamba nirudi tena, nikasema mimi siwezi kurudi. Kwa hiyo wakanipeleka hivyo hivyo tu darasa la 6. Kwa hiyo mimi shule sijasoma kihivyo sana, nimeishia tu darasa la 7, lakini nalo sikuwa smart sana kwenye kichwa kufuatana na maisha ambayo nilikuwa nayo. Yes. Yeah.
Kwa kipindi hicho darasa la 7 huko Mbeya sasa.
Yeah, mimi nimeishi Mbeya tu. Yeah, baada ya
Aha, kwa hiyo ina maana huku umekuja ukiwa mkubwa tayari.
huku mimi nimekuja tayari niko mtu mzuri, yani niko fresh. Huku nimekuja nimesha tubu. Huku nimekuja kiumbe kipya kabisa. Yeah, huku nimekuja msafi kabisa, mstaarabu. Yeah.
Kwa hiyo ina maana kipindi hicho darasa la 7, kwenye matukio ambayo umeyafanya hapo, ni matukio gani ambayo ukiyakumbuka yanakupa Kushtuka au labda yani kujikumbuka yani kule Mungu alikokutoa, unasikia kuogopa?
Matukio mengi, kwa mfano kuiba vitu ndani, pesa. Mimi mamangu alikuwa anauza pombe za kienyeji, kuiba pesa nyumbani, lakini kuiba mifugo, kwa mfano mbuzi, unafungua mbuzi ya mtu
Kwa hiyo maana ni kibaka yule alikuwa anaiba nyumbani
yani mtu halisi mwizi, yani unavyosema mwizi, na wizi unakuwa. Yani wizi unakuwa. Nitakueleza mpaka nilifika nilikuweje mpaka Yesu anakuja kuniokoa. Kwa hiyo wizi unaongezeka.
kidogo kidogo.
Hatua hatua kufuatana na watu ambao nilikuwa nao. Kwa nilikuwa naweza kuiba mbuzi, mimi niko darasa 5 naiba mbuzi. Umenielewa? Nilikuwa naweza
Na ukiuza hivyo vitu, kwa maana ulikuwa unauza kwa ajili ya kwenda kula bangi.
nilikuwa nauza kwa sababu mimi nilijifunza kucheza kamari nikiwa mdogo. Umeona? Kwa hiyo kulikuwa na wakubwa wetu na wapelekea hizo pesa kwamba mimi na mimi nichangie nicheze kamari, vitu kama hivyo. Maisha ya anasa. Umeona? Yes. Kwa hiyo nimekuja kumaliza la saba, kichwa tayari kimekomaa, ninachagua maisha yapi niishi. Niende huko au niende wapi? Yeah. Yes.
Sasa ilikuwaje sasa baada ya hapo darasa la saba unaendelea kuiba, unaiba mpaka unakuja kuwa mtu
Darasa la saba nikaendelea kuiba mpaka nikaja nimefika miaka 15 nilikuwa nacheza sana muziki. Mimi nilikuwa nacheza sana muziki. Kwa hiyo nilikuwa sana, yani muziki nacheza sana.
unapenda muziki yani.
Kwa hiyo kwanza nilikuwa nacheza sana mpira. Nilikuwa nacheza vizuri sana mpira. Nikaona mpira nitaumia, kwa hiyo nikakimbilia kwenye muziki. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia disco, zamani kulikuwa na kumbi za disco. Tofauti na siku hizi anaimba mwimbaji mmoja mnamsikiliza tu. Zamani kumbi za disco, unaingia Mount Mbeya, unaingia RTC Club, unaingia unacheza hapo, ukicheza unapewa pesa, kesho maisha yanaenda. Nisipopewa pesa mle ndani disco zamani kulikuwa na pombe za Carlsberg, chupa za Carlsberg zile zilikuwa zinatoka Malawi. Zile chupa zilikuwa tunazikusanya disco zetu wanacheza tunazikusanya. Kwa unatoka disco za 9 usiku huko na chupa za kutosha, unaenda unaziuza.
Chupa unaenda kuuza.
Unauza ndio maisha yanaenda. Mimi sijawahi someshwa, sijawahi nunuliwa nguo na baba. Mimi nimepanga nyumba na miaka 15. 15 years mimi nakaa ghetto. Niko na wasela hapo, maisha yanaenda.
Wakati huo mama anajisikiaje anavyokuona huko kwenye maisha yako?
Namshukuru Mungu mamangu hayupo, Mungu amrehemu, lakini mamangu na babangu walikuwa hawajawahi kuishi wameseto. Maisha yangu yote ambayo nimeishi katika umri huo sijawahi kuona mama, baba na mama wameseto. Leo mama atakuwa huku, kesho huku. Yaani ni kesi juu ya kesi. Sijawahi ona wameseto. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa naishi peke yangu.
Kwa pengine labda ndio kitu ambacho kilisababisha wewe kujikuta umeingia kwenye maisha hayo ya mtaani.
I don't know. Siwezi kujua, lakini nilijikuta tu niko kwenye maisha hayo. Yes. Ndio.
Mpaka unakuja kufika umri gani sasa mpaka kuja kujikuta sasa umeshakuwa yani yule mtu ambaye unaiba haswa?
Kwanza nilikuwa na malengo ya kutaka kufanikiwa. Nifanikiwe vipi nipate pesa niende South Africa, kwa sababu wenzangu wengi wako South Africa.
Kwa lengo lako la kuiba lilikuwa
Kuiba nipate pesa niende South Africa kwa sababu wenzetu wengi walikuwa tayari wameshaenda South Africa.
marafiki zako.
Tulikuwa tunajua njia za kupita, unatoka hapa mpaka Lusaka, Lusaka unaenda Zimbabwe, Zimbabwe kuna njia watu walikuwa wametucholea za kwenda huko. Unaenda kufanya nini South Africa? Kuna kuuza madawa, na si kuuza madawa. Hapa Tanzania mnaiba nguo tu, mnaiba mitumba, mnaiba viatu, lakini mwenzenu anatoka South anakuja mnakaa kijiweni na mnai kwenye bangi, anawaambia kule na mwili huu ulionao unaiba mara moja tu tayari maisha yametoka. Huku mnaiba nyie, mnaiba sijui mbuzi, unaiba sijui kuku.
Kwa hiyo ilikuwa linakuchanganya.
Yeye lazima kwa sasa ndio maisha. Yaani hamna kitu kingine, hicho ndio kinachokutoa. Sawa na mtu anakuja kukuambia sasa hizi Songea kuna madini. Inabidi uende kwenye madini. Kwa hiyo hiyo ndio dili, ndio ilikuwa ndio hiyo. Kwamba kwa mimi nitafute pesa, nikipata pesa, kwa sababu kulikuwa na kiwango cha pesa ambacho tumepangiana cha kufika. Ukifika hicho unatoka hapa mpaka Zambia.
Kwenye hilo hilo moja ambalo
Zambia mpaka Zimbabwe. Zimbabwe kuna njia unapita. Kwa hapo ni kutafuta hela, unazitafutaje utajua wewe. Huwezi kumwambia baba yako akutafutie hizo hela au kaka yako, hawezi, wewe ndio unatafuta. Kwa nikiingia, kwa sababu eneo nililozaliwa mimi ni eneo la machinjio, machinjio ya ng'ombe. Kwa tulikuwa tunajichanganya hapo, unaweza ukaiba ng'ombe, ukaiba nyama, ukaiba nini, unatafuta hela unazikusanya, ukacheza kamari, ukauza bango, uzikusanye pesa zifike kiwango cha wewe kwenda South Africa. Ukifika South Africa kuna watu kule watakupokea na mwili ulionao unakabidhiwa, kama ni silaha, kama ni panga, kama ni nini, unaiba mara moja. Sio nyie mnahangaika huku, watu wanaiba kwenye supermarket, wanaiba kwenye nini, nyie mnahangaika kuiba mbuzi. Mnaingia sokoni, sio unafungua hela za mama kafunga kwenye kanga, mnapoteza muda. Kwa hiyo akili hiyo ilikuwa tayari imeniingia kichwani. Kwa hiyo nilikuwa naiba kiuhakika kabisa.
Lengo lilifika sasa.
Lengo halikutimia kihivyo kwa sababu Yesu ndo alikuja kulikatisha hilo lengo, lakini nilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nimedhamiria na ilikuwa maono yangu na ilikuwa ndio matarajio yangu makubwa.
Yes, kwa hiyo nilikuwa naiba vizuri tu. Mimi nimeamka usiku saa 8 naenda naiba narudi nalala.
Kama kawaida.
Vizuri kabisa. Yaani unapoongelea mwizi, mimi naelewa wanaibaje.
Kwenye matukio hayo ukuwahi kukamatwa labda
Huwezi kutoka kukamatwa. Usikamatwe wapi?
yani uliwahi kufungwa labda?
Nimeishia mahakamani. Karibu mara mbili nimeishia mahakamani, namshukuru Mungu, lakini sero nimekaa. Nimekaa sero vizuri tu. Na sio kwamba nilikuwa naiba watu hawajui mimi ni mwizi. Nilikuwa naiba na watu wanajua huyu ni mwizi. Yeah.
Haukuwahi kukua kwenye tukio lile la kuchomwa hivi?
Nimepona. Tulikuwa tumeiba, tumeficha kichwa, lakini ng'ombe yule ambaye ameibwa, manake kichwa ndio kilikuwa ishara. Kwa hiyo tulikamatwa tukapigwa na rafiki yangu ambaye mpaka sasa bado hajampokea Yesu. Tulipigwa vizuri sana. Mwishoni tukiwa tumeshapigwa sana, ndio nilikuwa nasikia watu wanasema huyu tumchome, tumchome moto. Sasa wanaongea kwa lugha yetu kwamba bana wa Mwaifunga, mwana wa Mwaifunga huyu isibile pa kuiba. Yaani huyu mtoto wa Mwaifunga amezoea kuiba leo tu.
Tumalize.
Kwa hiyo askari ndio alikuja alitusaidia sisi, tukachukuliwa hapo na kupelekwa polisi ambako nilikaa kama wiki nzima. Nashukuru Mungu nyumbani nilikuwa na pesa. Mamangu wa pili kuolewa alivyonifuata sero, nikamwambia nenda sehemu fulani kwa sababu mwenye ng'ombe huyu hataki kutufunga, anataka tumlipe, na mimi nilikuwa na hela nyingi. Mama hata akashangaa zile hela nimezitoa wapi. Nikamwambia mama, nenda kitandani napolala sehemu fulani utazikuta hela.
Akaleta zote.
Mama alienda kuchukua zile pesa nyingi sana. I think I was, nilikuwa 16, nilikuwa na miaka 16 kama sio 17. 16, 17. Mama alikuja na zile hela, sidhani hata kama yeye amewahi kushika hela kama ile. Ikabidi wabagaini na yule mwenye ng'ombe kwamba shilingi ngapi, akataja hela kubwa ya kumlipa ili sisi tusipelekwe mahakamani. Kwa sababu sisi ilikuwa ni mahakamani tunasomewa, maana tuna kidhibiti. Sisi tuna kichwa cha ng'ombe, umekamata na kichwa sasa wewe una jinsi ya.
Kamatwa na kichwa una jinsi.
Lakini zile hela zikanitoa mimi. Kwa hiyo tukalipa na ule mwenzangu nikamlipia, baadaye nikaanza kumdai yeye. Nilivyorudi nyumbani mama akaanza kuniheshimu kutoka siku hiyo. Angalia mama zetu wa zamani, yani akaanza kuona mimi nina uwezo kumbe wa kutunza pesa ile, na asijue ile hata hakuniuliza.
Hakukuuliza ile hela ulitoa. Yeye alikuwa anajua kwamba unafanya hivyo vitendo vya wizi.
Mama, mimi hakuna mtu kwenye familia yetu alikuwa ajui mimi si mwizi. Yaani sio kwamba nilikuwa mwizi ni CF.
Sasa ilikuwaje anafurahia kwamba una hela na kwamba anajua kabisa umezipataje?
Kwa mtaani hao ni maisha ya kawaida. Kwa mtaani hao kujua mtoto wako ni mwizi na unakataa sio mwizi. Vitu vya kawaida. Mama alikuwa anajua kabisa mimi mwizi vizuri, na si mama, hata majirani. Na si tu majirani, hata marafiki wakajua kile kitu si hatuwezi iba, fulani anaenda pale anapita. Hicho kitu cha
Alikuwa anajua ni mwizi mzoefu.
mwizi mzoefu kawaida, bila shida.
Aisee.
Yeah.
Sasa baada ya ile tukio la kupona kuchomwa, hukuogopa ukaamua useme kwamba niachane na hii kazi na hii issue?
Ndio maana kama nahubiri Yesu, ukinikuta mimi nahubiri, namfafanua sana Yesu na maisha ya watu. Yani mtu anapofungwa na dhambi sio kitu kidogo kwamba unaweza ukaamua tu ukasema huyu kesho tu anaacha. No. Yani ni biashara ya shetani na mtu. Yani huwezi kuacha. Yani ukikamatwa leo, kesho unatafuta mbinu wasikukamate. Si unanielewa? Sio kwamba eti unatafuta mbinu ya kuacha.
Yaani unaendelea kutafuta mbinu zaidi ya kutokukamatwa.
Kwanza mimi nilivyotoka hiyo selo, nilivyotoka selo, nilianza kupambana naye ni yule aliyetusemelea. Kwa yule aliyetusemelea ilibidi si atulipe hela kwa sababu pale kijijini hawezi kaa. Hawezi kaa. Yaani hawezi kaa.
Wao walipe hela ili mwache.
Ndio alitusemelea. Yaani lazima alipe. Huwezi kukaa. Yaani hapo ukai. Yaani ukai.
Hatari.
Yaani nitakuhamisha tu utahama. Ya, hapo ukai. Ilibidi atulipe pesa kutuomba msamaha. Kwa nini alitusemelea? Lakini sio kwamba eti mimi nimetoka selo nitatubu alafu unaanza maisha mengine.
Yaani kwamba uogope.
Natafuta mbinu nyingine ya kutokukamatwa kwa sababu haya si ndio maisha yangu. Haya si ndio maisha yangu. Sasa nayaachaje? Hakuna mwizi anaweza acha tu maisha anaacha from nowhere. Hamna. Hii ni roho imekamata mtu.
Nakuwa amefunga.
Ni roho imemshika mtu. Unaweza ukampa hela malaya, sio kwamba eti anafanya malaya kwa sababu ya hela. Anaweza kawa hana hela na akafanya kwa sababu ni roho imemshika. Kwa ukisema mwizi eti mtampiga, mtampiga, mtamkata miguu ndio ataacha. No, ndani yake kuna ile spirit ambayo ikitoka ile ndio anakuja kugundua hapa hiki kitu nisifanye tena. Yeah. Kwa nilivyotoka nikabadilisha mtindo.
Wa namna ya kuiba.
Hiyo namna ya kuiba ili nisikamatwe tena.
Na ulifanikiwa hiyo mtindo, hiyo mbinu nyingine uliokuja nayo ulifanikiwa.
Kama siku nabadilisha, naanza kuiba mchana. Kama nikamatwa mchana nabadilisha nilienda muda gani? Kwa nini siku ile nilikamatwa? Mlinzi aliniona. Kwa nini aliniona?
Kwa unatafuta mbinu kama mpira vile wanavyoviziana, lakini sio kusema eti mtu anaenda kuiba alafu kesho tena anaacha. Ah no.
Anatafuta mbinu nyingine.
Anatafuta mbinu nyingine tena ipi aifanye ili aweze kufanya nini? Kufanikisha kitu ambacho anakifanya. Ndio maana mimi kama nahubiri, napoiongelea dhambi naiongelea kwenye lengo la kumsaidia yule mtu, kumuonyesha kuna mahali ziko nguvu za yeye kumtoa. Sio kwamba yeye anaweza akatoka peke yake. No. Kuna mahali ziko nguvu ambako yeye anaweza akatoka kupitia hizo nguvu. Yes.
Ilikuwa kuwaje sasa mpaka ukaja kujikuta umetoka kwenye hayo maisha? Na ni kitu gani kilikufanya uondoke?
Kwanza sikuwa na uhakika sana, lakini kilichonipeleka mimi kanisani, kwanza nilikuwa naumwa, lakini pia nilikuwa na kesi, polisi kesi kama mbili. Kuna msichana nilimpiga, sikujua kama baba yake ni mkuu wa kituo cha polisi. Kwa hiyo maisha yangu kidogo yalikuwa magumu. Nalala saa 10, saa 8 usiku, saa 10 niwe nimeamka ghetto sipo.
Masaa mawili.
Masaa mawili. Kwa hiyo mida kama hii saizi nakuwa niko kwenye groups. Aidha kwenye kamari, nikitoka group ya huku naenda group ya upande mwingine, ikifika jioni naenda kuangalia video kibanda fulani, nikimaliza kibanda mpaka inafika usiku naenda nalala saa 10 nimeamka, kwa sababu natafutwa kila kona. Lakini kitu cha pili, nilikuwa naumwa ugonjwa wa zinaa. Na kilichonifanya niende kanisani, mimi sikuokoka hii watu wanahubiri mkutano. Kilichonifanya niende kanisani, niliwasikia shemeji yangu ambaye ni marehemu, alikuwa ameolewa na kakangu, yeye alikuwa muokovu. Akawa anaeleza kwamba watu kanisani kwao wanapona, sijui nini, nguvu za Mungu. Very simple. Mimi nilikuwa nimeingia, nilikuwa na kalikiti, mimi nywele zangu zilikuwa na kalikiti. Najiandaa kwa ajili ya kwenda disco kila Ijumaa. Kwa mfano kama leo ni moto moto, yani hiyo mnaingia disco leo ni moto mpaka kesho asubuhi. Nikawasikia wanaongea yale maneno. Kwa nikaashumu kwamba hivi mimi naweza nikaenda hata Jumapili moja tu nikaenda nikawacheki, wewe naweza kaniombea au afu nikapona, kwa sababu ugonjwa wa zinaa nilikuwa nao ulikuwa unajirudia rudia. Kwa sababu gani unajirudia? Ukipata ugonjwa wa zinaa unatakiwa ukae muda mrefu. Umenielewa? Ukae muda mrefu sana. Lakini huwezi kukaa muda mrefu kama hujaokolewa. Ukiokolewa ndio unakuwa na nguvu ya kukataa zinaa. Lakini huwezi kukataa zinaa wewe hujaokolewa. Maana yake utatibu leo, kesho unarudi, baada ya wiki unarudia unatibu. Na sisi tulikuwa tunatibu kwa njia mbaya. Ukikaa na mablaza nakwambia chukua mti huo, chemsha nini na nini, wewe utakuwa fresh tu, kunywa vidonge 6, bugia nini kwa fresh hapo umepona. Unaenda unarudia, ngoma inarudi pale pale. Kwa hali yangu ilikuwa mbaya zaidi. Mara nyingi kuna maeneo mbalimbali huwa nashuhudia hali yangu ilikuwaje, kwa sababu ilifika kiwango ulikuwa huwezi kuenda haja ndogo kirahisi mpaka utumie nguvu sana. Mwaka nikasema, ngoja niende labda naweza nikapata unafuu. Lakini mtu alikuwa akiniona hivi hawezi jua, kwa sababu nilikuwa najipulizia perfume nyingi sana, ya mtu hawezi kujua.
Kulia tu mwenyewe.
Kwa nilikuwa na hali fulani mbaya sana ambayo mpaka daktari akisema sidhani kama utazaa. Sasa nilipomsikia shemeji yangu anaeleza habari kanisani kwamba watu wanapona, si ngoja niende. Ndio nikaenda kanisani. Nakumbuka hata nilivyovaa, nilikaa nyuma sana. Kaingia kanisani, wakawa wanasali na nini na nini, baadaye wakauliza kuna mtu anahitaji labda kumpokea Yesu na nini. Nikasema let me try. Kwenye akili yangu nilikuwa najaribu tu.
Ulisema ngoja nijaribu kuokoka.
Let me try, let me try. Mi target yangu tu ni nipone vile nione. Nikaenda pale nikaombewa na nini, simple. Kesho yake mimi nikaenda kijiweni kama kawaida, naiba kama kawaida. Hakuna mtu anayejua kama mimi jana
Ulitoka kwenda kutubu.
kwamba nilienda kanisani. Lakini nikawa naona mbona kama nikijaribu kufanya hii kitu naona kama kuna kitu kama kitu kinauma, kwani yani kuingia kanisani mara moja tu inaweza ikawa ndio mimi hivyo.
Unasikia moyo
Sasa Mungu mwema akaniunganisha na mtu mmoja hivi alinipenda kanisani. Yani yuko ghetto yuko kanifuata. Bwana wewe twende kanisani. Nikamwambia mimi sina nguo za kuvaa. Sasa zile zile ulizovaa siku ile, akasema mimi siwezi kurudia nguo. Akasema kwani wewe una nguo gani? Sasa nguo zangu mimi ni za aina hii, ni nguo tu kama jeans na nini, manguo ya ajabu ajabu. Sasa wewe vaa tu hizi, wala hazina shida. Kila nikienda kanisani ndio naona kama kuna badiliko. Na yule jamaa alikuwa na bidii, alikuwa ananiambia toa hereni, alikuwa ananiambia toa nini. Ukiniangalia sikio langu ukiniangalia nadhani sikio la huko la huko lina kama kialama hivi.
ana hereni ulikuwa unavaa na hereni.
Kwa sababu hereni yangu ya mwisho iliniletea kidonda kwa sababu nilikuwa na share na mwanamke wangu. Nilikuwa na share. Kwa hiyo nilivyookoka ili kidonda nikatoa. Nikatoa kile kidonda kika. Nashukuru sana Mungu kile kikaziba. Alikuwa ananiambia kitu, ananiambia wewe twende tu kanisani. Kila ninavyoenda na Naona kama naliona badiliko, naenda na mbona kama nabadilika, naenda. Yaani toka siku ile nilisema najaribu kwenda kanisani, ndio mpaka leo.
Se, unajikuta unaenda
Yeah. Naenda, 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 naenda. Baadaye nikaanza kujikuta nabadilika, naanza kujikuta kwa sababu kwanza kilichofanya mimi nibadilike ni wale watu wa kanisani walinipenda sana. Ndio vitu ambavyo mimi na misi siku hizi. Yaani wale watu wa kanisani sijawahi waona kwenye ulimwengu wa leo. Sijawahi waona.
Yani wanakuwa busy kukufuatilia.
Kwanza ule pastor kuna siku aliingia ndani alikuta kama kuna moshi wa bangi. Alivyokuja kunifuata huyo pastor kunichukua anipeleke kanisani, akaomba maombi pale ghetto, wala kusema chochote. Na alinikuta niko na mwanamke ambaye ni mke wangu mpaka leo, wala kuongea chochote. Sijawaona wachungaji saizi. Sijawaona. Hicho ndio kilichonisababisha mimi ngoja nijaribu, ngoja nijaribu. Nikawa kipenzi sana cha watu wa kanisani. Ona mpaka nilipokuja kufanya determination yangu baada ya miezi kama 6-7 kwamba no retreat no surrender. Na unaambiwa muuni akiamua kusema mimi nakaa hivi,
Ulikuwa umejiingiza kwenye kunywa yale madawa ya kulevya yale.
huko sikwenda.
Ulipona.
Ya mimi nilikuwa nainua vyuma, nauza bangi, naiba. Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tumeenda sokoni. Soko moja nyumbani Mbeya linaitwa Soko Matola. Walikuwa wanauza raba wanazimwaga chini. Umenikumbusha mbali sana. Mimi nawaza kwenda disco kwa sababu nilikuwa nikienda disco watu wanasema tunataka show. Yaani kwamba wanataka wamuone mtu mmoja acheze katikati, na mimi nilikuwa naweza kucheza vizuri sana break dance. Nilikuwa najua sana kucheza break dance, pop, wave, naweza kucheza vizuri jump around, kwasa kwasa, lumba. Sina viatu nafanyeje? Nimeenda kwenye kamari nimeliwa kabisa. Nikamwambia rafiki yangu twende Soko Matola tukapate viatu. Akasema mbona hatuna hela, tunaendaje? Nikasema wewe twende tu. Ile roho ilikuwa ni roho ya ajabu sana. Yaani roho ya kikatili sana ile shetani aliiweka ndani yangu. Mimi nikafika sokoni nikakuta viatu vimemwagwa. Nikavaa kiatu cha kwanza, nikavaa kiatu cha pili. Nilikuwa nimevaa kurubas, viatu vya matairi. Umeona, nikavivua afu nikavaa laba nzuri sana, nikavaa nikafunga kushoto nikafunga kulia.
Kimya kimya, yule muuzaji anakuangalia.
Muuzaji alikuwa kama anafanya biashara zingine, lakini kumbe alikuwa ananiangalia vizuri mno. Nilipoanza kuondoka,
Na usikute pengine wanakufahamu pia kwamba wewe
nilipokuwa nimeanza kuondoka kwa miguu ndio wakaniita, halo. Nikaona wakina halo wako wengi sana. Hey, samani. Mimi natembea tu.
yule rafiki yako uko naye.
Rafiki yangu alikuwa bado yeye amebaki yuko pale pale. Na yeye alikuwa hajui mimi nafanya nini. Kwa sababu mimi nimwambia twende, alijua labda najaribisha alafu nitavitoa. Lakini mimi nilikuwa nimezamiria kwamba hivi naviiba. Baadaye akasema wewe hujalipa raba. Niliposikia sijalipa raba nikagundua ni mimi, narudi nyuma. Amna. Yaani sisi aliyetufundisha kuiba alisema yani ukienda kuiba iba. Yaani hata kama umekuta kijiko we beba. Usipobeba ile roho ya kuiba inatoka. Na ukiiba wakikukuta we kataa. Yaani kwa gharama zozote kataa. Hata kama unacho umekiweka hapa.
Unatakiwa ukatae
Huwezi kuamini, katikati ya soko shetani akaniambia kimbia.
katikati ya soko.
Katikati ya soko. Ya moja ya kitu nakumbuka Alice Kapiga aliwahi kuniuliza 2010, kitu gani unakikumbuka kwenye maisha? Nikasema nakumbuka niliiba katikati ya soko. Yaani nilikuwa naona mauti hapa. Huku nakimbia wanaita mwizi, huku nakimbia wanaita mwizi, huku mwizi. Nikakimbia nikapita mahali katikati ya kama mtaa. Alafu kulikuwa na ukuta. Ule ukuta kwa huku nje ulikuwa mfupi, lakini ukipanda kwenda kule chini ulikuwa mrefu sana. Na aliyetufundisha huwezi kurudi, wewe nenda.
Ukienda umeenda
Kwa nilijiachia kutoka kwenye ule ukuta, kudondoka chini.
bila kujali utavunjika.
Wale walikuwa wananikimbilia walijua mimi nimetokea upande wa pili, lakini kumbe pale nilipoanguka nyonga siwezi kukimbia. Nilikaa pale masaa mengi sana, na nilitoka pale najiburuza miguu kama sijui shetani sijui Mungu angewaambia warudi, yani wangeniokota kama kuku, kwa sababu sikuweza kukimbia, kwa sababu pale palikuwa ni parefu. Kwa hiyo nilijiachia kutoka juu na raba ziko miguuni mpaka chini. Kutoka pale mpaka kwenda nyumbani, mwenzangu alinifuata nyumbani hakuniona, kwa akajua mimi nimekamatwa. Nyumbani hakutoa taarifa kwa sababu na yeye nyumbani kwao alikatazwa kutembea na mimi. Kwa akajua wazazi wake wakisikia kwamba alikubali kuwa na mimi na mimi nimekamatwa, maana yake na yeye amekubali kuwa mwizi. Yeah. Kwa nilitoka pale najiburuza miguu, natembea taratibu, yani kama mlemavu mpaka nyumbani. Nilikaa muda mrefu sana nyumbani bila kutembea vizuri, hata mpira sikuwa na uwezo wa kucheza tena kwa sababu nilikuwa Nimeteguka nyonga. Hilo ni moja kati ya matukio ambayo kwenye maisha yangu siwezi kuyasahau. Japo yapo na mengine, lakini hilo lilikuwa kubwa sana kwangu kwa sababu mauti nilikuwa naiona hii hapa. Watu wa sokoni wakikukamata na umeiba kweli.
Wangekumaliza. Na kwa hiyo sasa pale ulitembea masaa, kulikuwa hapana umbali kufika nyumbani.
Kulikuwa na umbali, lakini ni maeneo tu ya kutembea kwa miguu. Kulikuwa ni mbali nyumbani, hakukuwa karibu.
Kwa hiyo unatembea tu ile kuburuza miguu.
Kwa sababu ilikuwa tayari ni giza, hakuna mtu anaweza kuniona ya kwa nikawa natembea najivuta.
Ilikuwa
Nyumba za Mbeya zimejengwa zina vichochoro. Vichochoro afu nyumba, vichochoro nyumba ya. Moja kati ya tukio moja kubwa sana siwezi kulisahau.
baada ya hilo tukio ukuogopa labda au kwenda kufanya tukio lingine kubwa zaidi ya hilo?
Baada ya hilo tukio si nimeshinda sasa. Naogopa nini sasa?
Yaani pale umeshinda.
Nimeshinda. Si nimeshinda. Nimeshinda, niko na raba. Kwanza nikawasimulia watu kijiweni kwamba mimi nimekimbia katikati ya soko, hakuna mtu amenikamata.
Yaani unaona wewe
Ukuta mkubwa alafu nimeshuka chini. Sasa hapo nimeshinda, yani mimi hapo niko fresh. Yeah.
yaani pengine mtu angeweza kuwaza hapo sasa ndo useme hapa, hapa ndo niache kabisa, kumbe ndo unaona hapa ndo nimeshinda.
Kwanza hiyo kuacha inakujaje? Kwa sababu hayo ndio maisha mimi naishi, nalipa kodi, navaa. That's my life. Sasa naacha vipi? Yani naachaje? Hayo ni maisha tayari. Ndio maana unapohubiri Injili, unapowahubiri watu Injili, wape uhakika baada ya wao kuacha hivyo wanaishije. Usiseme tu mnaenda mbinguni, sawa tunaenda. So what? Eleza vizuri, yani chambua vizuri. Unaweza kumwambia mtu nilikuwa nauza bangi saizi na kagari haka. Ni kadogo, lakini ni ushuhuda. Kuna mtu hawezi kuacha chochote mpaka amejua Mungu atamfanyia nini. Ndio maana Petro alioji, si tumeacha vyote.
Tutapata.
Kwa hiyo unapohubiri uelewe yule malaya ni kazi, mlevi ni maisha. Sio vitu ambavyo mtu anaweza kaviacha tu ghafla hivi akaacha akaamua tu kuwa msafi. Anakuwa msafi for what? No. Si rahisi hivyo. Si rahisi hivyo.
Kipindi hicho unakuja kuokoka ulikuwa na miaka mingapi hapo? Umeshaingia kwenye maisha ya mahusiano, kuoa au bado?
Ya, hapana. Mimi nimeokoka, niko ghetto tu. Ya, niko tu nakaa ghetto hivyo ndio nimeokoka.
Ukiwa na maisha yao, kwa hiyo kuwa na changamoto za mahusiano, yale maisha uliokuwa unafanya, yani ya wizi, bangi, ukuwa na changamoto za mahusiano kwamba msichana anakufahamu kabisa kwamba wewe uko hivi alafu uwe kwenye mahusiano naye?
Changamoto hiyo ipo, kuna atakaye kukataa, lakini walikuwepo ambao wanatukubali. Na walikuwa wengi, hata hao tunaishi nao saizi walitukuta hivyo hivyo tunaiba. Umenielewa? Changamoto zipo, lakini kuna mwingine atakukataa. Lakini kuna mwingine atakuona wewe unafaa kufuatana na maisha, si ndio maisha hayo? Yeah, mwingine anasema mimi mwizi hapana. Mimi wana hasira sana hapana. Kuna mtu alinikuta studio mimi na rekodi. Sio ule wimbo niliimba jana. Kuna wimbo nilikuwa na rekodi kanikuta Mwananyamala. Sasa mpaka wale tulikuwa nao studio wakashangaa sana. Yani wewe unaimba nyimbo leo.
Amin.
Yani dada, yani dada alisimama anaelezea mpaka wale niliowaita kuni back up sauti wakawa wanashangaa sema wewe ulikuwa mkorofi. Yaani alieleza vitu vingi sana vya
Alikuwa anakufahamu kipindi hicho.
yes, anaona kama ni mtu ambaye hakustahili kubadilika. Lakini ndivyo Mungu anavyofanya. Ya, ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu anaweza akambadilisha mtu yoyote. Ndio maana unapohubiri usijieleze sana na vitu vyako, umesoma, si wewe mueleze yeye. Yeye anaweza kumuokoa mtu yoyote. Yaani mimi naamini dadangu, hata unipeleke magereza leo, hiyo magereza wewe wa China watupu, ila yupo mtu wa kuwatafsiria. Mungu ana uwezo wa kuokoa, kwa sababu Mungu ana lugha rahisi ya kumuelewesha mtu kuliko mtu yeyote duniani. Yaani kama mimi nilimuelewa Mungu, mtu yeyote anaweza kumuelewa Mungu kabisa, nakwambia. Yaani usije ukakata tamaa kwa sababu haiwezekani, huyu kwa tabia zake alizofika haiwezekani. No, kama ni Mungu.
Ni lini sasa ulikuja kuhisi kwamba unatoka kwenda kutumika, yani kutumika, wito ule wa kitumishi ulianza lini?
Kwanza nilikaa kanisani miaka 5, nilikaa maisha magumu sana. Yaani niliishi maisha magumu sana.
Kipindi hicho umeacha sasa.
Nimeacha kuiba, nimeacha disco. Yaani unaishije sasa?
Na ndio ilikuwa ni kazi yako.
Unaishije? Nimeishi maisha ya miaka 5 magumu sana. Nimeokoka, niko kanisani, napendwa na kila mtu kanisani kwa sababu nilikuwa na bidii.
Unafanya tu kazi za kanisani.
Yani kiniita kuomba tutafika, ukisema sijui tutafika, yani tunajenga kanisa tutafika. Kwa nikapendwa sana na watu. Mimi nikikwambia kazi nilikuwa naifanya kanisani ni kupalilia mashamba ya watu wenye pesa. You cannot imagine. Kama nikimwona mtu mwenye pesa namwambia wewe, mimi naweza kupalilia.
Ila angalau akupe chochote.
Nipate chochote. Bana mimi naweza kulima. Lakini mimi sikuwa mkulima. Mpaka kuna shamba la mzee mmoja nililiharibu kwa sababu nilinienda kupalilia. Alafu kumbe kupalilia wanatumia jembe dogo.
Wewe ukatumia
Maharage yale hawapalilii jembe kubwa, wanatumia jembe dogo. Mimi sijui, nikaenda kupalilia. Nilifyeka vibaya, fyeka vibaya.
Aise.
Anakuja kunilipa, anakuja kwenda kuliangalia shamba lake Iwambi huko, anakuta limefyekwa vibaya mno. Sasa ni mchungaji yule mzee, ananialika kila siku niende kuhubiri kwake, nakuwa nimebana. Huyu Mungu huyu.
Mungu anatoa watu mbali.
Achana na huyu Mungu.
Aise.
Umeona? Kwa miaka mitano ya maana nimekaa hapo, kodi siwezi lipa, nafukuzwa na nafuatwa mpaka kwenye ibada ya sifa, mimi naimbisha sifa hivi nafuatwa na mwenye nyumba wa mchezo. Nadaiwa kodi. Nimeishi maisha magumu, sina viatu, miguu inachanika, ina nimeokoka. Mtu anaokoka leo anataka kesho tu anyenyuke. Wewe acha bwana. Mimi nimeokoka napewa shati rafiki yangu ya kuvaa. Sina shati ya kuvaa.
Huna hata shati ya
Acha kabisa. Unaokoka una hata suruali una. Unaokoka umepauka, yani watu wanatoa sadaka wewe unainama chini unanena kwa lugha una. Unatoa sadaka unatoa wapi?
kwamba unaomba kumbe wenzio ni sadaka hauna.
Huna, nakwambia, yani kuna watu wale sisi, mimi nimeokoka kanisani wanaanza mchango wa kuchangisha kujenga kanisa. Yani kuchenga mchango si laki 30,000 10,000. Sina hata 100. Mimi nikanyosha mkono, jamani, hivi kama mtu anaweza katoa matofali, si ni mchango tosha? Akasema sawa, toa matofali. Nikaona hawajanielewa. Hivi kama mtu anasema hapa kwenye uwanja wa kanisa yeye anachangia matofali anaviatua hapa hapa kanisani, si inaruhusiwa?
Walijua kwamba unanunua matofali.
Walijua sio kwamba wanajua sasa mimi natoa wapi. Watu wanajua. Wakasema sawa, kama unaviatua viatua.
Ukaona angalau ufanye mchango wako huo.
Nilipiga matofali 3800 ndani ya siku 10.
Aise, vifaa ulikuwa navyo.
Si nani tu matofali ya Mbeya. Si ni frame tu hii. Ni frame unatengeneza. Kanisa letu liko karibu na mto. Udongo wa Mbeya ni huo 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 huo, mnachoma mnajenga. Kwa nini na kanisa Mbeya nimejenga kwa matofali yao, nilikuwa na vijana kama wanne tu.
Kwa hiyo kanisa waliokuwa wanapanga wewe.
Yaani mpaka ile michango yao waliahirisha. Walipokuja siku ya 4 walitukuta wanaume tunapiga tofali zinaenda kama zinapepea. Sasa hizi nguvu si tumezihamishia kwa Mungu. Acha. Acha ndani ya siku 10 3800. Wakasema haina shida, ngoja tuweke tanuri. Wakaweka tanuri, wakaona tanuri inatosha. Akaja mkandarasi akamwambia inatosha, chomeni. Wakatafuta miti wakachoma, ndio wakajenga kanisa. Liko mpaka kesho. Yeah.
Kwa hiyo maisha baada ya pale ikaweje sasa? Ni lini ulikuja kupata kitu cha kufanya?
Yeah, baada ya miaka 5 baadaye nikawa nikitembea njiani naimba. Nyimbo zinashuka nikilala nyimbo. Nashangaa siku hizi watu wanaimba nyimbo za watu. Yaani mimi nilikuwa naziona zinakuja zenyewe.
Zinashuka tu zenyewe.
Kabisa nakwambia, yani napiga na nafua na nasikia kitu na nimelala na naenda kanisani na naona wimbo na unatembea kabisa. Naimba, nikarekodi albamu ya kwanza kwa kukatisha tu ikatoka vibaya, nikarekodi ya pili ikatoka vibaya, ndio nikaja kupata nyimbo moja jioni natembea narudi nyumbani naimba salama kwa Yesu kwani nani wako ya fanana.
Wimbo ambao
Naimba naimba. Mke wangu akaniuliza wimbo wa nani? Umenunua kanda? Nikamwambia hapana, ni wimbo tunaimba. Ni wa kwako? Nikaona mbona kama kashtuka. Nikamwambia ni wa kwangu. Sio kama umesikia kwa mtu. Nikamwambia no, ni wimbo wangu. Basi nikawa naufanyia mazoezi, naufanyia mazoezi, baadaye nikaurekodi au kutoka vizuri. Nikaja nikaurudia ndugu yangu 2005 nikaurudia mwezi wa pili Kinondoni bwana. Yaani ile tuko studio tu, yani kila mtu kabadilika humo ndani. Ile ndio nyota yangu ikaanza kung'aa.
ule wimbo ule
Ya tunafika 2006 kanda zinaanza kuuzwa, kanda moja moja, watu wananipigia simu wako Mwanza, wananipigia simu wako Shinyanga, sijui Shinyanga. Bwana tumenunua kanda yako zamani hiyo. Bwana tumenunua kanda, tuko Tunduma tumenunua kanda. Mtaani sasa, mtaani. Yule jamaa bwana ameimba, yule jamaa ameimba bwana, anaitwa Chapa Nyota.
Ndio hapo nikaanza kutoboa matamasha nini, ndio na ushuhuda sasa watu wakaanza kujua sasa nikisimama ndio sasa mimi nilikuwa naiba.
Anza
Kwa zamani mimi nilikuwa sihubiri, nasoma Biblia. No, kwa sababu nilikuwa nikisimama tunasema mimi nilikuwa naiba. Lakini Yesu ameniokoa, nilikuwa naiba. Yesu, na nikiita watu wanaokoka. Kabisa nakwambia.
yaani kwa shuhuda zako tu za maisha yako zenyewe.
Yes. Nilikuwa nasema mimi nilikuwa mbabe, mimi nilikuwa nachoma na visu. Lakini leo Yesu ameniokoa. Alafu baadaye naimba. Nikiita watu kuokoka, wanaokoka.
Maisha yako yenyewe yani alikuwa ushuhuda wa kutosha.
Ushuhuda yani Mbeya hiyo, ukipita huku mimi natamkwa, ukipita kule mimi natamkwa, ukipita acha. Nikaanza kufanya matamasha, ndio naanza kuiona neema sasa ya kusomesha watoto, neema ya kujenga nini, neema, milango inafunguka sasa, akili na vitu kama hivyo.
Kipindi hicho umeokoka ndo kipindi hicho ulikuwa tayari umeshaoa kumbe.
Mimi mke wangu mke wangu alikuwa mwanafunzi actually, alikuwa anasoma Meta Secondary. Wakati mimi naokoka yeye yuko form 2, anaenda form 3. Umeona? Scenarios yote ninavyoikumbuka ni kwamba yeye alikosana na baba yake kwa sababu ilionekana zamani kama mtoto wa shule ana mahusiano na mtu, hata kama sio mtoto wa shule, wanambeba wanampeleka kwa yule mtu.
Kwa huyo mtu.
Ya miaka yetu sisi hawakubali kusema huyu labda ni house ni boyfriend si nini. Yani ni kesi unapelekwa, yani ni kama umefanya uchafu, yani nenda huko huko.
Anakupeleka
Kwa baba akastopisha masomo, huyu asisome, akiwa form 2 anaenda form 3, aende huko akaolewe.
kaolewe naye. Mtoto form 2.
Kwao nikawa naishi naye. Yule mchungaji akasema mkimzuia huyu hataendelea. Wewe uko tayari kukaa na huyu yuko kanisani? Akasema mimi niko tayari. Kwa tukawa tunatunzwa kama watoto tu hapo, tunalelewa hivyo.
Yeye sasa na yeye akaamua kuokoka.
Yes. Yeah, ni mhubiri tu mzuri. Yeah, kwa sababu it is a long time. Tunaongelea miaka 23 iliyopita.
Hey.
Miaka mingi sana.
Umefight naye, yani umepita naye kwenye maisha magumu.
Yeah, ni miaka mingi imeenda.
Kwa hiyo kipindi hicho unachosema miaka 5 ulikuwa naye.
Tuko kwenye shida yani, tuna struggle.
Hey.
Tuna struggle vibaya mno, yale maisha sitaki kuyarudia tena. Ni maisha magumu sana yale. Niliishi maisha magumu sana, maisha ambayo yani mwanamke kupata kanga ni shida. Yani nilikuja kupata unafuu baada ya kupata kazi ya daradara, nilikuwa nalipwa 1000 kwa siku. Ili niweze kuwa na 1500 inabidi nisile mchana. Kwa nakuwa na 1500. Daradara, na hiyo daradara ni mtu tu mwaminifu wa Mungu alienda kusoma Japan, alikuja na gari. Kwa kanisa akasema nani mwaminifu tumpe hii kazi? Afa akasema yule kijana yule ndio asimamie hii gari awe conductor.
Kawa konda.
Kwa hiyo nikawa conductor, anachangisha, na nilikuwa mwaminifu kweli ya. Mwaminifu vibaya mno. Ndio nikaanza kujua hata kununua kanga kwa mama. Nimepiga daladala imerudi naweka 300 dukani. Kanga nakumbuka sisi tulikuwa tunanunua shilingi 50 400. Kanga si 400, si 350. Unazichanga changa dukani, Jumamosi unamletea kanga tena kanga. Yeah.
Hey. Kwa maisha magumu sana.
Acha kabisa, acha kabisa.
Kwa hiyo baada ya ule wimbo ndo ukaanza kutoa sasa nyimbo nyingine.
Yes, nikaanza Salama kwa Yesu.
Salama kwa Yesu ilikuwa ni single au ulifanya
Kwanza nilivyo ile ni albamu, kwanza nilivyoitoa hiyo Salama kwa Yesu, hiyo nyimbo tu moja. Yani ilifumua kila kitu, yani kila mahali kila kitu kilibadilika.
maisha yakabadilika? Kipindi hicho umeshatoka Mbeya mko Dar.
Hamna, mimi niko Daha, niko Mbeya. Mimi nimekuja Dar es Salaam 2008, ndio nimekuja permanent.
Ah, huko Mbeya. Ah.
2008 nimekuja Dar, nimeanza kusoma machimbo chuo cha TAG hicho, lakini kuna vyuo vingine nilikuwa nimevisoma nyuma kwa ajili ya kuendeleza lugha ya Kiingereza na nini. Nimesoma vyuo kama viwili. Nimesoma chuo cha kwanza kutoka America, Word of Life, lakini nilienda kwa ajili ya si mchungaji nipate Kiingereza kwa sababu tayari nilikuwa naona Mungu anakofanya nini, anakonipeleka.
Anakokupeleka.
Nikaja nikasoma chuo kingine Grace College cha Kiingereza. Mhubiri na mwalimu alikuwa anatoka Uingereza, mwanamke mmoja akanifundisha. Kwa nimesoma kozi kama mbili. Kwa nini nilikuwa nasoma? Mimi nilikuwa natafuta English tu, hamna kitu kingine nilikuwa natafuta basi.
Ujue tu Kiingereza.
Kwa nini nimekuja kusoma TAG, hicho ni chuo kingine tu, lakini ikiwa tayari ninaweza kuhubiri Kiingereza, naweza kutafsiri vizuri tu bila shida. Yeah, yes, kwa nilikuwa natafuta tu kujua Kiingereza na nini, kwa sababu tayari Salama imeshanipeleka Kenya, imeshanipeleka Malawi, nimeenda Zambia, kwa nimejua umuhimu wa lugha.
Yeah.
Kwa lazima niwe na lugha. Mimi tayari Mungu ameniita njia yangu hapa, lazima nijue lugha. Na namshukuru Mungu naweza nikahubiri Kiingereza vizuri tu bila shida.
Utafsiri au usitafsiri bila shida. Lakini darasa la saba nimeuza bangi na nini. Hizo zote zinakuwa ni historia zimebaki. Kwa Mungu
Yeah. Nabadilisha historia ya mtu.
anaweza akafanya zaidi. Kwa Salama ilinifanyia nafasi kubwa, nikaja nikatoa video yake ambayo ilikuwa nzuri kipindi hicho, tulishutia Zanzibar. Kuna mtu mmoja alinipeleka Zanzibar, alinipa pesa nyingi sana, tajiri mmoja wa Dar es Salaam hapa. Alinipa pesa nyingi, nikarekodi video, nikafanya very standard video. Kwa kipindi kile ilikuwa nzuri sana, tulikuwa tunacheza vizuri, tunavaa vizuri na nini. Kwa Salama ilinifungulia milango mingi na watu wengi wakaanza kunijua. Yes, kupitia Salama.
Kuanzia pale mbele Chapa Nyota akaanza kufahamika.
Yes, nikaanza kufahamika na nashukuru Mungu nilipoanza kufahamika ndio nikaanza kukionyesha kile nilichokuwa nacho mwanzo. Kwa sababu mwanzo nilianza kuwa mhubiri, ila kuhubiri watu hawakuoni haraka, isipokuwa kuimba ndio watu wanakuona haraka. Kwa hiyo saizi mtu anasema, saizi anaimba na kuhubiri. Mimi nilianza kuhubiri kabla ya kuimba. Ila kuhubiri watu hawakuoni haraka sana, isipokuwa kufanya nini?
Kuimba.
Kuimba. Yes.
Mpaka sasa kufika sasa hivi ni albamu ngapi?
Albamu 4. Nilivyotoa Salama kwa Yesu nikaja nikatoa Ni Yesu Tu. Ni Yesu Tu haikwenda sana kwa sababu niliingia mkataba na Muhindi, alafu baadaye nikaingia mkataba na watu kutoka Marekani. Kuna mtoto wa mama yangu mkubwa, wa mama yangu wa pili wa kwanza kuolewa kwa baba yangu, yuko Amerika. Alivyoiona ile albamu kwanza akawa very excited kwenye ukoo, kuna mtu anaimba na nini, akasema bana leta hiyo albamu tuende nayo Amerika. Kumbe huko mimi tayari nimeingia mkataba na Wahindi. Kwa hiyo akaipeleka Amerika, mimi nikajua itauzwa kule kule Amerika. Akaenda akatengeneza cover lingine tofauti na lile. Kwa zikaja CD packed karibu 4000. Unajua 4000 CD ni vipi? Ni nyingi.
Nyingi sana.
Nikaona hapa ndio natoka hapa, nikapiga tamasha Msimbazi Center. Nikapata wafadhili wakakubali kunidhamini Msimbazi Center. Tukapiga tamasha kubwa, nikapata hela nyingi, nyumba yangu ilikuwa haijaisha, nikainyanyua. Piga bati juu, Muhindi akaja akaiona. Kwa hiyo Ni Yesu Tu haikwenda sana, sababu Muhindi akaiona akaisitisha mkataba. Baadaye nikaja nikatoa albamu nyingine nikaita Kubali Matokeo.
Alisitisha Muhindi kwa sababu uko umeingia naye mkataba ukauvunja.
Tumeingia mkataba, maanake tukavunja mkataba kwa sababu mimi nimeenda kinyume na mkataba. Umeona, lakini mimi nilienda kwa faida yangu, yeye asingeweza kunipa hicho kiwango ambacho mimi nilikuwa nakitaka. Kwa baadaye nikatoa albamu nyingine, akasema tutoe albamu nyingine Kubali Matokeo. Nikaitoa, ikwenda sana, bado watu walikuwa wanaipenda Salama kwa Yesu. Nikaja nikatoa nyingine naimba na nikatoa albamu nyingine nasema Usiache Ibada. Ya ambayo ndio iko mpaka saizi iko vizuri, namshukuru Mungu. Zilikuwa zipo kwenye mitandao, lakini mtu aliyeziweka ni yule aliyenishoot video. Kwa mimi nikawa sizifaidi, nikazitoa kwenye ma YouTube nini, nikazitoa kwa sababu hela ilikuwa ingii kwangu, inaingia moja kwa moja kwa mtu mwingine.
Yeah.
Lakini time being,
Kipindi hicho wewe ulikuwa haujafungua akaunti yako.
yeah, ndio zamani walikuwa wanafungua wenyewe, huyu anayeuza anafungua mwenyewe na nini anafungua.
Anapata hela mara mbili.
Lakini kuja sasa kipindi hiki saizi movement za kuhubiri ni nyingi sana, yani huwezi kunikuta huo muda nikasema naenda si redioni, si nafuatilia nyimbo.
Hauna.
Sina huo muda sasa, kwa sababu kuhubiri ni maisha mengine. Yani kuimba unaweza ukawa umetoka huko kuzurura tu afu ukaenda studio kuhubiri ni habari nyingine.
Uliwahi kurudi kule Mbeya, wale watu waliokuwa wanakufahamu wao wakiona wanasemaje?
Hayo ni maisha ya kawaida sasa. Ni maisha ya watu wote wanajua huyu ni mwokovu, alishaokoka na ameprove.
Wale kati ya wale magrupu uliokuwa nao kuna ambaye ameokoka?
Wengine ni wachungaji. Nina vijana ambao nimewahubiri mimi, wachungaji wako kama wanne.
I say.
Yes, mwingine yuko Kinondoni hapo anaitwa Tostao. Sijajua ni dini gani yuko. Lakini nilimhubiri kwa mara ya kwanza, nilitaka nimfundishe karate. Kwenye kumfundisha karate nikamhubiri Yesu. Ni mchungaji mpaka leo nilimhubiri.
Nataka umfundishe karate ukiwa tayari umeshaokoka.
Nilikuwa nimeokoka. Zamani nilikuwa natumia mbinu hizo. Naweza nikatamani kumfundisha mtu vyuma, kuinua, alafu nikamhubiri Yesu.
Okay.
Yeah, kwa nina wachungaji zaidi ya wanne nadhani ambao wameokoka kwenye huduma yangu. Na nyumbani wengi nimewacha na wana makanisa. Yeah.
Vitu gani ambavyo unajivunia kwenye maisha ya wokovu toka umeokoka ukiachana na yale maisha ya uliokuwa unaishi?
Sijui nisemeje. Sijui niongee nini. Kitu ninachojivunia mimi ni Yesu. Yaani siwezi kusema mali, siwezi kusema nyumba. Kitu najivunia ni Yesu amenipa uzima. Kwa sababu wenzangu wengi mimi niliokuwa nao, wengi wamekufa. Na wengi wamekufa kwa magonjwa ya kuambukizwa ambayo hata mimi sielewi nilipita pita vipi. Yeah, kwa hiyo siwezi kusema najivunia nimepanda ndege. Najivunia labda sijui nahubiri kizungu, nahubiri nini. No. Yaani mimi najivunia Yesu tu.
Sawa.
Yesu. Yaani Yesu ndio namuona.
Unajua kwa sababu unajua aliko kutoa.
Yaani Yesu ndio kila kitu kwangu. Hata ningekuwa na pesa leo nimejaza kwenye chumba. Kuna watu mbona wana na hizo pesa wanazo. Hata ningekuwa nimeoa mwanamke mzuri, kuna watu wanawake wazuri na wanaoa kila siku. Mimi najivunia sana Yesu. Kama kuna mtihani ambao niliufanya wa maana sana kwenye maisha, japo haikuwa rahisi mimi kuwepo kanisani, ilikuwa ngumu kwa sababu nakumbuka siku wenzangu walipojua mimi nimeokoka, kwanza walihisi nimerogwa. Kwa hiyo wakawa wanafanya organization wanikamate wanipeleke kwa mganga, kwa sababu kabla ya kuokoka kuna shamba la mtu la mahindi tuliiba mahindi yake, na huyo mtu ilisemekana ni mchawi, na mimi ndio niliorganize tukaibe hayo mahindi. Kwa hiyo jamaa wakasema huyu hajaokoka, huyu amekapigwa na ule mzee.
Salo.
Kwa hiyo wakawa wanajiorganize, yani wanikamate tu hivi nifungwe kamba alafu nipelekwe kwa mganga ili aweze kunifungua. Kwa sababu kuna watu unaweza kaamini huyu anaweza kaokoka, lakini kuna watu yani ni kwamba huyu hastahili, yani huyu hastahili kuokoka.
Kufahamu kumbe maisha uliokuwa nayo yanawezaje kuokoka.
Ndio maana mimi mazingira yote naweza nikahubiri Injili. Yes, yes.
Sasa kuna mikakati gani au kuna vitu gani ambavyo umefanya kuweza kufikia vijana ambao pengine walikuwa na maisha kama ya kwako, wavuta bangi, wapo ambao wameafektika na madawa ya kulevya, wanatamani kuondoka kwenye yale maisha lakini wameshindwa?
Siwezi kusema mikakati ambayo nimefanya, lakini Salama kwa Yesu imenisaidia sana kuwafikia watu wengi. Lakini pia utofauti wa injili yangu umechangia mimi kuwafikia vijana wengi sana. Kwa sababu ukinisikiliza mimi ninavyohubiri, nadhani tunatofautiana na wahubiri wengi sana. Yaani namshukuru Mungu, ya Mungu amenipa kitu fulani unique.
Of course kila mhubiri ana namna yake Mungu amempa.
Injili yangu anaweza kasikiliza mtoto, mtu mzima, mlevi, yani mtu wa aina yote anaweza kanisikiliza mimi hivyo. Lakini kuna vitu na vitamani hasa nivifanye mwakani baada ya kumaliza kanisa. Hapo nikimaliza kanisa kujenga, kuna vitu ambavyo nataka nivifanye ambavyo vitanisaidia mimi kuwafikia vijana wengi. Kwanza ni kutengeneza groups. Kwa mfano kuwa na team ya wacheza sarakasi. Nahitaji kanisani kwangu niwe na watu wanaoruka sarakasi. Nahitaji kanisani kwangu niwe na dancers wanaocheza muziki. Nahitaji kanisani kwangu niwe na timu ya mpira. Simuona hivyo vitu tofauti kabisa. Yaani huwezi ukakaa na askofu.
Kwa unajua hivyo utawavuta.
Yaani nisubiri after 1 year nimalize pale kujenga, nitavimiliki hivyo vitu. Yeah, naamini nina mpango wa kufanya vitu. Kuna vingine siwezi kuvitamka hapa maana niko kwenye media. Umenielewa? Nina mpango wa kutengeneza hiyo timu wa vijana wanaoruka sarakasi, vijana wanaocheza muziki, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamuziki, ni mchezaji wa muziki, najua kucheza muziki. Lakini pia
Kwa maana hiyo nani unawatafuta vijana ambao wameokoka au na wale ambao hawajaokoka ili uwavute.
sitafuti vijana waliookoka. Sitafuti sasa waliookoka wa nini sasa? Mimi naita mtu yeyote, yani ni Muislamu, sijui ni nani ni nini, lakini hiki ni kituo cha kujifunza kuruka sarakasi na nini.
Unatafuta wale ili uwavute, yaani lengo lako ni
Mimi nikiwa
unajua kule sasa
na crusade wanaruka sarakasi hapo. Yani sarakasi zinaruka, watu wana dance, umenielewa? Alafu baadaye injili inapigwa. Kwa hiyo wale watabadilika, na wale wanaocheza mpira watabadilika, na wanaocheza muziki watabadilika.
unawavuta kwa namna wao wenyewe
Kwa hiyo nitakuwa nakuwa na timu kubwa, yani kila siku timu itakuwa inaongezeka. Ndani ya humo kutakuwa na chujio, yani kutakuwa wabaki, watakuwa yes.
watakaoondoka.
Kwa sababu huwezi saizi kumleta kijana kanisani kama hakuna hivyo vitu. Hakuna football, hakuna muziki, hakuna talents, hakuna vipaji. Huwezi. Wewe nenda kwa lugha, funga, kemea pepo. Huwezi kumpata kijana kanisani. Nenda hata kwa wenzetu Ulaya, wana vitu vingi, wana basket, wana nini, wana nini. Yaani makanisa yana organization zinamfanya kijana aone kwenda kanisani ni furaha.
Kwamba hakosi vile alivyokuwa anatamani kuvipata kule, kwamba na huku nako anavipata.
Kwa umri wetu vijana tunapenda hivyo vitu. Tunapenda michezo, tunapenda nini, tunapenda nini. Yes.
Kwa hiyo lini sasa ulikuja kusimama kama mchungaji, kwamba wewe kanisa lako kwamba wewe ni mchungaji kiongozi au ni mchungaji msaidizi?
Nimeanza kuwa mchungaji msaidizi kwa wachungaji wengi, wachungaji wangu walionilea. Lakini nilipopata maono ya kuwa mimi mwenyewe pastor, sikupata maono kwamba nimeambiwa sina mtu. No, nilikuwa mahali naomba. Nadhani nilikuwa Arusha, nakumbuka nilikuwa Arusha, nilikuwa na maombi yangu.
Ndio nikapata hiyo direction kwamba kama unataka kutimiza maono yako lazima uwe na center. Lazima uwe na kituo. Maana yake hicho kitu tunakiongea hapa saizi mimi naenda mwaka wa 5 nakipigania hicho kitu kitokee. Umenielewa? Nina mwaka wa 5 nakipigania hicho kitu kitokee. Nilijua kitatokea Mbeya. Mbeya nimehangaika, nimehangaika, nimeona Mbeya imekataa. Nimekuja Mafinga nimekaa imekataa, nimeenda Arusha imekataa. Nikaja kukaa Dar, ndio nikaanza kuona hapa naweza nikaanza huduma hapa. Yes.
Kwa maana hiyo kanisa unalosema unajenga sio kwamba tayari una washirika au tayari umeshakuwa.
Yeah. Ninao. Washirika ninao ambao nilikuwa nafanya nao ibada hapo kwangu Kimarasuka, tulikuwa nafanya ndani. Tulianzia hapo ndani, tunafanya ibada hapo ndani. Lakini baada ya muda nyumba ni ya mtu, mwenye nyumba akatustopisha. Kwa tulikuwa na mpango, nilikuwa na mpango wa kuuza nyumba yangu Mbeya kwa sababu kuna kiwanja nilikuwa nimekipata Kibamba ninunue. Hata hapa nilikuwa natamani nifanyie ibada hapa kwa sababu mimi nilifikia hapa. Hii nyumba ni ya mama wa Mbeya. Nilifikia hapa. Kwa hiyo nilikuwa natamani hata hapa nifanye nipige hema, lakini nikaona maono yangu hapa ni padogo. Kwa hiyo nilikuwa natamani kununua Kibamba eneo kubwa ambalo naweza nikajenga uwanja, nikajenga hostel. Nilikuwa nimepata uwanja mzuri milioni 25. Na mimi pale kwangu Mbeya ningeweza kuuza milioni 100 au 85. Kizigawa hizo unaweza ukafanya, hata akija mfadhili akakuona una akili hiyo ni rahisi kukusupport. Lakini tusiyaongee yaliyotokea, tunamwachia Mungu. Basi nikaanza kutafuta tena njia zingine za kufanyaje kuweza kupata ile kutimiza kile ambacho mimi niko nacho ndani. Kwa sababu nilicho nacho mimi ni mimi ndio ninacho, hakuna mtu anakijua. Kwa nawezaje kukitimiza? Natafuta wahisani mbalimbali, lakini nimepata eneo hilo la kiwanja ni kidogo, si kidogo sana. Wakikaa watu 500 hapo napojenga watakaa watu 500, tunajenga kuta na nguzo. Sasa tunapambana kuwezeka juu na washirika wachache ambao ni marafiki zangu, tunaomba pamoja. Sina washirika 100, lakini pesa ile mimi naipata, mimi naamini na uwezo wa kujenga kanisa. Yes, yes. Yeah. Asante.
Una neno gani la mwisho labda kwa vijana ambao wanakutazama sasa hivi? Wanamfahamu Ambele Chapa Nyota au pengine ndo wamekusikia kwa mara ya kwanza? Kuna watu wengine na wenyewe wako kwenye maisha kama hayo uliokuwa nayo, wametamani kwa muda mrefu. Wengine wanatamani, wanatoka, wanarudi, wanatoka, wanarudi. Una neno gani la kuwashauri kama mchungaji na mtumishi wa Mungu?
Hivyo vitu nimekuwa nikiviongea mara nyingi sana, lakini siwezi kuongea sana kwa hao vijana. Naweza nikaongea sana kulenga kwa watumishi ambao tunahubiri na tuna nafasi. Kwa mfano wachungaji, maaskofu na nini na nini na nini. Wao ndio wana nafasi kubwa sana ya kuwasababisha wale watu wakae kanisani kuliko mimi ambaye nilikuwa addicted kuwabadilisha wao kuja kanisani. Nafasi ya viongozi wa makanisa wanawaza nini kwa hawa watu? Yaani kuna maisha ambayo yanachangia watu wasidumu kanisani. Yaani mimi mpaka nimekuwa hivi dada yangu, kuna watu walinivumilia. Yaani kuna watu walinifuatilia. Kwa mimi ambaye naweza nikaongea waje kanisani, wamwamini Yesu, Yesu anaokoa, walishamwamini wenda mara 5 mara 6. Lakini sisi kama viongozi wa kanisa tuna nafasi kubwa ya kuwafanya watu wakae kanisani. Je, tuna watu leo wanaweza kumfuatilia mvuta bangi, unamfuata geto, hana viatu unamnunulia viatu, hana mkanda unamtafutia mkanda, hajui kunyoa unamvumilia mpaka siku atakapoamua yeye mwenyewe kunyoa. Au tutasimama madhabahuni kusema humu ndani kanisani hatutaki maajenti, hatutaki nini? Lazima tuwe na viongozi wanaoweza kuwavumilia watu mpaka wabadilike. Tunao watu dada yangu, hatuna. Mchungaji anatembelea watu wana pesa ndio anawatembelea. Mtu ana gari ndio anamkaribisha nyumbani, maana mnitembelee na familia yako. Lakini mimi mchungaji wangu Mwasota alikuwa ananifuata geto. Yaani nina nywele kalikiti, niko ovyo, ananifuata geto. Mchungaji gani saizi anaweza kumfuata kumtembelea kahaba nyumbani kwake? Hatuna watu wa aina hiyo, wachungaji wa aina hiyo pia hatuna. Kijana ameokoka, kuna mchungaji hata ana shida na huyo kijana aliyeokoka, ana shida na wazee wa kanisa, basi wamemalizana vikao, atapanda gari kaenda nyumbani. Yule kijana anatoka pale kanisani, anarudi kwake Mwananyamala, atajijua yeye. Marafiki zake ni wale wale alikuwa anauza nao bangi, anabadilika vipi? Mimi nilikuwa nikitoka kanisani ng'adu na mtu yuko hapa karibu na mimi. Sijamuomba kwamba twende nyumbani, jamaa akaamua kunipeleka nyumbani. Baada ya muda ananiuliza saa ngapi nije tuongee kidogo kuhusu Biblia. Namwambia muda wote mimi niko natamani nijue Biblia, wewe njoo muda wote. Yuko hapo mtu tunafunua na mimi ananielekeza. Hii Mathayo iko hivi, hii Wakorinto iko hivi. Ananielekeza hapo, ana muda wake. Sasa hizi nani anaweza katoa huo muda akakaa na mtu alikuwa kahaba, mama au dada, Akamsomea Bible. Nani anaweza kawa na huo muda? Hamna mtu ana huo muda. Ndio maana makanisani ni maombezi tu, maombezi tu, maombezi. Sisi sio,
Ile ufuatiliaji nafikiri ndio.
ni ngumu. Kwa hiyo ukisema mimi Chapa niongee hao wabangi wa nani wanaokokaje, nitawaambia tu wamwamini Yesu wabadilike. Lakini kuna watu wako kanisani wana nafasi kubwa ya kuwasaidia hao kuliko mimi. Kwa mfano sasa tuna watu wanahubiri kwenye TV. Waangalie wanachohubiri kwenye TV, wanahubiri nini? Wanahubiri mtu kufanikiwa kutoka kwenye laana, sijui nini. Kuna mtu anamhubiri huyo mvuta bangi? Kuna mtu anawasimamisha wavuta bangi wanne watano waliookoka kwenye kanisa lake kwamba hawa mmewaona walikuwa addicted na madawa, saizi huyu ana biashara hii au huyu ana biashara. Kuna mtu anahubiri injili hiyo? Hamna. Kwa ni kama watu fulani tumewaseparate, tumewatenga. Hawana faida, hawana maana. Ndio maana huwezi kwenda kanisani ukamkuta kijana ambaye alitoboa na sikio limetoboka yuko kanisani anaabudu. Huwezi kumuona kwa sababu anahisi yeye sio wa jamii ile, kama mimi ambavyo nilikuwa na sisi kanisani, sisi nyumbani kwetu sio wa Kristo. Kwa mimi nilikuwa sioni haja ya kwenda kanisani. Lakini kumbe hapana, kule hatuendi kwa jamii hiyo. Tunaenda tukimwamini Kristo na tunasamehewa na maisha yetu yanaweza kubadilika. Yeah.
Shukuru sana.
Asante, nashukuru.
Mungu akubariki.
Nimeongea muda mrefu sana, sikutegemea nitaongea muda mrefu hivyo kwa sababu na kazi mfululizo.
Pole.
Lakini Mungu awabariki sana.
Amina.
Nawapenda sana, lakini hujaniuliza kanisa langu najenga wapi? Najenga Kifuru.
Ukisema lakini
Ukitoka Mbezi, kama unaenda Kinyerezi katikati hapo kuna shule ya Kifuru. Kanisa langu litaitwa Agape. Agape.
Agape hiyo hiyo.
Yes, just Agape. Taweka majina mengine huko lakini saizi sitaki kuyaongea, lakini itaitwa Agape.
Inaitwa Agape.
Yeah, yes, itaitwa Agape.
Hongera sana.
Yeah, kitakuwa
Oh, unaona hapo unakaribia, umesema unakaribia kuwezeka.
kuwezeka. I think kufika mwezi wa 5 hapo tutakuwa tayari tumeshaanza, kwa sababu tuna mpango tukiwezeka upande tutakuwa tunaabudia upande huu, tukimaliza upande huu tunahamia upande huu.
Lakini sasa hivi mnaabudia huko huko.
Ah no, tunafanya tu ibada za maombi pale nyumbani kwangu, kwa sababu pale hatujafunika. Bado hatujafunika, yes. Yeah.
Mungu wa mbinguni awafanye.
Amina, nashukuru.
Asante.
Asante sana.
Na mtazamaji, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwimbaji wa nyimbo za Injili, wengine wengi wanamfahamu Ambele Chapa Nyota, na sasa anamtumikia Mungu kama ambavyo umesikia, analo kanisa lake analijenga Kifuru, na anamwamini Mungu, ana maono makubwa, na bila shaka Mungu wa mbinguni kule alikomtoa na hapa alipo, hakika yeye ni Ebeneza. Tunamshukuru Mungu sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mtazamaji wa chaneli yetu pendwa NYTV. Bila shaka kwa ushuhuda na shuhuda nyingi ambazo tumekuwa tukikuletea zimekuwa zikikutia moyo, na bila shaka wewe ambaye utafuatilia ushuhuda huu wa mtumishi wa Mungu mchungaji Ambele Chapa Nyota, kuna mahali ambapo utatoka na bila shaka hautabaki kama ulivyokuwa. Nikushukuru sana. Nyuma ya kamera yuko Pasco William Nyamihula ambaye anakuletea ushuhuda huu. Mimi ni Mercy Malio. Mungu wa mbinguni akubariki.